Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni kwenye mkutano kwa vazuri matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na maoni ya watu mashabiki kutoka WCB na mashabiki kutoka Konde Gang na wa mashabiki kutoka kwa Marioo wamekuja kumpinga Diamond vikali. Hasa mashabiki wa Harmonize wao wanakuambia kwamba kama Diamond anasema kwamba eti nyimbo zake ambazo za akitoa nyimbo za mapiano zinaenda mbali, zinakuwa za kimataifa, lakini za wasanii wengine zinabaki hapa hapa. Wanamwambia kwamba vipi kuhusu Sing Again ya kwake Harmonize, nyimbo ambayo Wakorea, Wachina, Wajapani, Wahindi, Wajaluo, wanani walikuwa wanaicheza na kuisikiliza. Kwa manake hiyo sio mapiano. Wanamwambia kwamba jamaa, acha kujisifu sana. Yaani siku hizi umekuwa ni mtu ambaye unaandika andika vitu vya ajabu kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho unazingua kweli kweli. Wanamwambia usijisifu sana. Ni baada ya Diamond kwa wameposti picha ni video by kwenye page yake ya Instagram wa Korea wakiwa wanacheza ngoma ya kwake Diamond, lakini akaja sema kwamba baadaye nitakuja na makala ya kuwafunza na kuambia kwa nini ama piano nyingi za wasanii wengi wa nyumbani zinaishia kuwa piano za bongo tu na zangu zinakuwa za mataifa mbalimbali. Anakuambia baadaye atakuja kuwafunza. Sasa mashabiki wa Konde Boy wakasema kwamba acha uongo, acha uongo. Wakaja kumwambia kwamba Sing Again aliimba yeye na makalio yake. Hivi hili jizi la nyimbo mpaka mionekano ya watu linatambia nini? Watu wenyewe, watu wenye akili mpaka tulielewa. Hebu aliwadanganya mashabiki zake ambao hawajielewi. Wasema subirini makala mpate funzo. Kwa sababu Alikiba anakufuatilia sana, ndo maana unakuwa unaandika vijembe vya namna hiyo. Wewe zombi, Simba na masimba Madangote. Wasema Msauzi kacheza hadi Sing Again, tunamjua hamna mataifa hapo. Wasema kwa Sing Again umeimba wewe, acha kuongea ujinga. Diamond inabidi ukubali kwamba Harmonize pia ni msanii mkubwa kama wewe tu, wala humzidi kwa chochote. Sema tu labda wewe unamzidi kwenye uwekezaji na investment kubwa ambazo umezifanya, lakini kwenye masuala wa muziki mwamba mpo sahani moja. Wasema ana sifa sana huyu mwamba. Wasema kwamba kweli muuni anahitaji anahiti moja wasema amesema baadhi ya wasanii piano zao zinaishia bongo, ila sio wasanii wote. Alafu kuna jitu limecomment Sing Again afukala wa akili kabisa wewe. Wasema taifa gani sasa jamani, huyo jamaa ana dance jamani, hivi Mondi ni muhaya au mbona anapenda sana sifa jamani? Huyu mwamba huyu inabidi achunguzwe, inaonekana ametokea Bukoba. Wasema kashaanza sifa zake huyu naye sometimes ananikela kweli kweli. Wasema kwamba huyu naye aache sifa. Sing Again anajua huyu. Wasema Simba Dangote. Wasema hivi huyu kuku anajua Sing Again au anaongea tu ujinga? Sing Again ngoma imebams, imeenda viral. Wasema kwamba du, Sing Again imekaa kimataifa mzee baba. Ile TikTok ndio ilikuwa ni hatari, mpaka leo hii bado inakimbiza. Diamond mwenyewe unajua hiyo ngoma ilivyofanya vizuri, sema tu unajitoa password mzee. Wasema kwamba Mondi siku hizi anachamba kweli kweli, anapenda sifa kama mhaya. Wanasema kwamba Diamond ameshakuwa wahovyo tu, anapenda kuongelewa, anapenda kutrend. Wanasema kwamba Apostle kuna muujiza huku. Wanasema kwamba Diamond mbona siku hizi unapenda sana kuongea mzee. Wanasema kwamba pata mzini moja ni sawa na wasanii wote wa Bongo. Kwamba Diamond moja ni sawa na wasanii wote wa Tanzania. Wanasema kwenye ukoo wako sawa. Wanasema nitajie msanii wako wa kufananisha na Simba. Wanasema kwamba unateseka nini wakati ndio ukweli kwenda huko. Wanasema kwamba naona anajisaulisha, nina video za Wakorea wakicheza Sing Again huku atulize domo lake, aache ujinga. Amesema mapiano. Wanasema kwamba mpaka Davido na mkeo walicheza mapiano ya kwake Harmonize Sing Again. Wanasema kwamba na ndio maana akasema mapiano nyingi hazifanyi vizuri nje, akiwa na maana zipo zinazofanya vizuri, lakini sasa hajamtaja Harmonize kwamba ndo ngoma yake haikufanya vizuri, mjue kutofautisha. Wanasema kwamba anajifanya hajasikia Sing Again ya kwake Harmonize, ndio tatizo lako hilo, huna una uswahili sana kweli, wewe ni mtoto wa Tandale. Sing Again aliimba yeye, mwamba ameimba Harmonize na ngoma imeenda viral, halafu unakuja kusema kwamba eti wewe ndo unatoa nyimbo kali. Acha kujikuta unajua kuimba kuliko wasanii wengine mzee. Unajikuta wewe ni bonge la msanii wakati ni kawaida mno.
Tunakupaga tu kichwa mzee baba. Walimwengu wanatoa maoni yao hapa. Wanatoa maoni yao kuhusiana na hii hizi amapiano ambazo Diamond anaimba, yanakwambia zinakuwa zinaenda viral, lakini za wasanii wengine zinakuwa zinaishia hapa hapa Uswahilini. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache kweli kweli. Ni hatari, wanakwambia ni hatari, usitume mtoto. Usitume mtoto. Sababu Diamond anajikutaga yeye ndo msanii anajua kuimba kuliko wasanii wengine. Yaani hapo tu ndo aga ananikera na kuniudhi. Anajiona yeye ndo bonge la msanii wakati na yeye mwenyewe ni kachara tu kama wasanii wengine. Hana chochote cha kuvimba. Wala mimi sioni anamsifia, wanaomsifia mnamjaza tu kichwa. Hana usanii wowote wa kumfanya mpaka nimshabikie kiasi hiko. Lakini kuna watu ambao hawezi, wanakuambia wako tayari kufa kwa sababu ya Diamond. Wanakuambia wako tayari kufa kwa sababu ya Mondi. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comments za watu wakijaribu kutoa maoni yao hapo baada ya Diamond kurusha vijembe kwenda kwa wasanii wenzake kwamba yeye ndo king wa mapiano, yani kutoka Tanzania, ambaye anafanya mapiano na ngoma hiyo akitoa basi inaenda viral kweli kweli, inaenda mbali ya kimataifa. Lakini wengine basi nyimbo zao zinaishia tu hapa hapa, watapiga kelele, watazunguka, nyimbo zinaishia hapa hapa, zikijitahidi zinaishia Kenya na Kampala, zinarudi tena hapa Tanzania, kwa maana yake hazifiki popote. Sasa wewe comment yako hapo chini sasa nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Nagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukia kingine kusema mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comment ili kuendelea kuenjoy na kupata update zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa taarifa mob.